Nifurahie kwa sababu siku zinavyozidi kwenda ngoma inazidi kuingia mtaani. Isitoshe pia niombe radhi kama nyinyi watu wa redio, kwa sababu the time nimetoa ngoma hii tukapata kazi Nairobi, kazi ambayo imetoka Nairobi tukaunganisha UK. Kwa mwezi mzima nikaumaliza kule nje. Kwa hiyo sikuweza kufanya promotion, sikuweza kuja kwenye radio tofauti, lakini pia alhamdulillah ngoma bado inaendelea. Nakuja kama hivyo kwenye interview, sio mbaya.
Sure. Sema hii ngoma B Plus imekuja na story nyingi sana kabla haijatoka.
Sana sana yani sana.
Kiasi kwamba mpaka tukashtuka tukasema, inakuwaje hii Romy, hii style mpya za kutambulisha nyimbo hizi zimekaaje hizi? Au ndo muziki wetu unataka hivyo sasa hivi?
Sijajua sasa hapo nataka niongelee upande gani, kwa sababu nadhani ikija straight to the point itakuwa ni vizuri sana.
Okay, au tukukumbushe story kidogo ilivyokuwa. Yeah, straight to the point ni baada ya screenshot za chatting yako wewe na Naj kuonekana kwamba unachukua girlfriend wa Baraka na vitu kama hivyo, mwisho wa siku ikatoka ngoma hii hapo.
Naji.
Sasa ile ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kweli, lakini katika watu tofauti tofauti wanahisi kama nimeitengeneza, sijui umenielewa. Sijaitengeneza, ile ilikuwa mimi natafuta connection, si ndio? Nilikuwa natafuta connection kwa nani, Najma ambaye yupo UK. At the end of the day pia show ya UK ikaonekana, kwa sababu bila mimi, yani bila wewe kama wewe kutafuta connection kwa mtu mwingine, sidhani kama mtu atajua unahitaji kitu gani. Kwa hiyo mimi ikabidi nitafute namna kumwambia Najma kwamba bana, kama kuna shows huko nini, kuna mtu anaweza akatuconnect na nini, tukafanya kitu kama hicho, itakuwa vizuri sana.
Yeah, sure.
Lakini labda katika ule utana kuingizia ingizia kwamba bana hivi na hivi, unajua wanaume tulivyo.
Yeah, lazima uchombeze.
Kwa hiyo katika kuchombeza pale ndio ikaja kaleta kidogo mtafaruku.
Alikuwa anajaribu bahati.
Lakini pia design kama Baraka mwanangu alikuja kufura unasema yani. Maana yeah.
Baraka, yes, Baraka alimind kidogo kwa sababu pia ni kweli lazima hata mwenyewe ungemind. Kwa hiyo ikabidi nielezee na nini, basi mwisho siku akanielewa. Na ndio maana pia hii kuweka vitu sawa, hii ngoma ndio ikabidi iwe ya kwanza kutoka. Hii ngoma sio haikutakiwa iwe ya kwanza kutoka. Mimi nina ngoma nyingi sana tayari. Kwa hiyo nimetoa hii ngoma ili watu raia pia wasijue kwamba da RJ kumbe anapenda ugomvi sijui nini na nini.
Sema RJ, maswali pia ya Watanzania. Aina gani ya trick ambayo labda kaifanya, si ndivyo? Tumezoea kuna mtu kama DJ Khaled, waga anafanya kazi ambazo haimbi lakini at least huwa anaongea ongea basi mule ndani.
Yeah, sure.
Lakini Romy Jons sauti yake kwenye audio mimi sikusikia kabisa. Wewe ulibahatika katika hilo?
Hilo mimi kwenye video kaimba, kwenye video kweli.
Kwenye video kaonekana katana sana yani kwenye video hiyo haibishiki.
Yeah.
Nazungumzia audio kama audio.
Audio for sure ni kitu kipya.
Okay?
Ni kitu kipya kutoka kwa Romy Jons kwa sababu wengi tunamfahamu pia ni mtu ambaye ni mtu wa entertainment, yani hata kama asipoimba akiapia kwenye video kuna unyama fulani unaongezeka. Yeah, lakini this time around hichi ni kitu kipya, it's official, ni wewe hapo unafanya.
Kabisa, kabisa.
Tuhadithie kidogo about this.
Cha kuhadithia sasa, unajua kitu kimoja, mimi nilitaka iwe hivi hivi, yani hivi ilivyo ndo mimi nilivyotaka. Yaani sio kwamba eti Romy sijui hajaingiza sauti kakosea sijui ni, hapana. Tena unajua nilitaka nifanye ni nyimbo tano tofauti. Lakini kila siku zinazozidi kwenda mtu anazidi kupiga simu, anakushauri hiki, anakushauri hiki. Lakini unajua katika ushauri lazima naye pia ustiki kwenye point yako. Unapostick kwenye point mtu na anayekushauri anaona okay, basi naona nadhani pia hiyo ni swala zuri, lakini labda ukiongezea na hili. Ila lazima uielezee kwa sababu gani? Lazima uoneshe tofauti. Kama tayari mi ID yangu ipo mwanzo pale, RJ the DJ. Sio, umenielewa? Hicho cha kwanza. Cha pili, tayari mimi nina umiliki wa nyimbo. Cha tatu, nataka nionyeshe utofauti. Cha nne, mimi ni DJ. Kwa hiyo mimi nitapokuwa naimba alafu nimeanza kuimba muda mrefu. Nitapokuwa naimba nitakuja, yani sijataka, umeona sasa hivi imeleta tofauti na watu wanaongelea. Ningesema nimeanza mimi kuimba kama nilivyokuwa naimba zamani, ingeonekana tu kwamba RJ alipotea sasa hivi karudi.
Sure. Sema hichi ni kitu kizuri Romy Jons, kwa mimi kibiashara naona ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia kuna DJs wengi.
Nimerudi.
Kwa mfano sasa hivi kuna DJ Zayton anatoa mixtape yake, anatoa ma-album, DJ Khaled ana project kubwa. Tutegemee siku na wewe inakuja album ya Romy Jons ambayo ndani kuna wasanii unaweza kufanya tours au mixtapes au vitu kama hivyo.
Cha kutegemea albamu yangu nadhani mwezi wa 7 nitaisema rasmi inatoka lini. Albamu yangu iko tayari. Hapa ninazidi kwenda nazidi kuipika, napika kila siku. Alafu kizuri katika albamu yangu hakuna Bongo Flava peke yake. Kuna Bongo Flava, kuna hip hop na R&B, kuna maraga, kuna yani kuna ngoma nyingi tofauti kwa sababu kuna wasanii wengi tofauti. Sijui umenielewa. Kuna wasanii wengi tofauti kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Nairobi, Kenya, Uganda, Nigeria na America pia.
So, unapendelea kukifanya most?
Nachopendelea zaidi ni DJ. Napenda sana DJ, lakini kwa sababu na kipaji cha kuact pia nacho nikaona sio mbaya, kwa nini nikificha wakati kitu kipo? Kwa hiyo nikaamua pia nionyeshe upande wa pili. Kwa hata kama unaona movie yako ukileta sasa hivi tunaimba.
Bana Fresh, mimi najaribu kumwangalia Romy Jons ambaye mara ya kwanza kabisa wabongo alimsanukia kwenye video ya Diamond Platnumz kwetu Mbagala.
Yeah.
Alicheza ndani pia kama video king, pia akafanya balaa lake, kaminya sana, kamdhalilisha sana ndugu yake Mondi na vitu kama hizo ya.
Ndio.
Mwisho wa siku story ikawa kubwa. Sasa mimi nataka nifahamu Mtanzania ambaye temu mwanangu anakusikia.
Yes.
Tumeona wasanii kutokea WCB wakifanywa utambulisho sehemu mbalimbali, si ndivyo?
Yeah, sure.
Ndio.
Mara mwisho ilikuwa Hyatt Regency kwa Mbosso.
Yeah.
Tunamfahamu Romy Jons, RJ the DJ kutokea WCB ama official DJ wa Diamond Platnumz. Kwenye upande wa music vipi, kuna plan yote kutokea pale kwenye WCB labda ya utambulisho rasmi wewe kama msanii tena?
Yes sir. Pale unajua mimi ni vice president.
Yes.
Na kama vice president kuna record label ya WCB Wasafi ambao wasanii wake ni wakina Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Harmonize, Rich Mavoko na kadhalika. Mimi sipo kwenye WCB label, yani sipo kwenye label ya Lava Lava nani nani nani, mimi nipo peke yangu. Kwa hiyo katika kutambulisha rasmi ujio wa RJ the DJ, mimi RJ the DJ peke yake najisimamia RJ the DJ as a project, sio RJ the DJ ambayo ipo kwenye WCB Wasafi label, yani sio ambaye nimo ndani ya label kama wakina Queen Darleen au Rich Mavoko. Kwa hiyo ukifika muda ambao RJ the DJ atakuwa rasmi kutambulisha RJ the DJ project, ambayo RJ the DJ project ambayo inatokea Wasafi, sio umeelewa, inatokea WCB Wasafi, lakini sio WCB Wasafi label, umeelewa? Kwa hiyo itafika rasmi, nitafanya mimi kwamba bwana RJ sasa hivi ndio sasa rasmi tunakuwa rasmi mtaani.
Kuna kitu kingine ambacho mimi nakiona B Plus.
Yep.
Kiukweli yani bila kupepesa macho, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na ni mfano mzuri ni WCB na Romy Jons, kwa sababu ni moja kati ya part. Nyie mbali na mziki mnafanya biashara, tunaona mnaishi ndoto zenu, tunasema mnapiga mitonyo tour UK, Diamond anafanya tour Marekani, anaenda South Africa.
Yeah.
Hiyo ni ndoto ya kila msanii Tanzania. Kwa experience yako kama DJ wa Diamond, lakini pia kama Romy Jons kwa tour zako unafanya umeenda UK, nini ambacho unamshauri msanii ambaye sasa hivi anasikiliza kwamba mbali na kuimba, mbali na kipaji cha kuimba, this is the business, afanye nini ili afike huko?
Haya bwana, cha kufanya mnyamwezi wangu, unajua simuona kama unatangaza hivi, tangaza peke yake, yaani usitangaze alafu ukasema tena unataka labda, yaani usitoke kwenye entertainment. Usiseme unatangaza alafu ukasema labda ufungue duka la nguo ambao ukitoka hapa unaenda kwenye duka la nguo, bro, una lose huko.
Yeah, sure.
Tangaza ni kwamba wewe asubuhi unaingia sijui kwa Ryan Seacrest, mchana unaingia sijui hii, yaani wewe tangaza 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 mpaka Mungu atasema bwana, acha na sisi tumtangazie. Sijui umeelewa?
Manake ni kupambana
Yeah.
Yaani wewe
yani.
Yeah, sure.
fuatilia kitu chako hicho hicho. Sio tena sasa kwa mfano hata mimi ningekuwa labda niko kwenye entertainment alafu katikati hapa, unajua entertainment na vitu vingi. Kwa mfano hata wewe unaweza ukasimama kazi hapa, siku mbili unaweza ukasimama kazi ukasema ah, mimi naacha.
Yeah, sure.
Hapana, Mungu hajakupangia hivyo. Anaweza kukupangia usimame hapo uende sehemu nyingine. Sasa wewe unatakiwa ustiki kwenye kile kile kitu chako. Kwa kama hata mziki ulikutupa mkono kipindi fulani, ukisema uachane na mziki utazingua. Kama ulikuwa unaimba au una rap, mziki yaani upande wako wa kurap ikashindikana, kuwa producer. Upande wako wa producer umeshindikana, yaani fanya mpango uendelee kuwepo kwenye mziki.
Romy Jons, wewe ni miongoni mwa watu wa karibu zaidi, wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes sir.
Alitangaza nia this year kuna uwezekano akaoa kabla ya kuisha, si ndivyo?
Yes.
Lakini issue sio kuoa. Issue ni kwamba anakwenda kuoa mke kutoka nchi gani? Maana tumeona pia wimbi kubwa la wasanii ambao sasa hivi wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta watu ambao watakuwa nao kwenye maisha kwa maana ya wake na vitu kama zile. Tupe japo kodi kidogo.
Mimi nadhani hapo mkitaka kupata habari kamili, habari kamili hapo itabidi ipatikane kwa Mr. President hapo. Itapatikana habari kamili tena yenye ujazo zaidi. Umeelewa? Kwa hapa zipigwe simu, siku aje Mr.
Kwa Mr. President.
President hapa atuambie. Itakuwa ni rahisi kwa sababu na mimi nitajua kupitia hapo.
Au sio? Sasa
Yaani kwa maana hajui yeye mwenyewe yani.
That's what I'm talking about.
no, yani anajua sema labda protocol zinazingatiwa pia.
Yeah.
Lakini siamini kama hajui. Anajua sema labda hana mamlaka hayo mpaka president mwenyewe aje aseme, si ndivyo?
Hivi unajua hata mimi nimeoa lakini sidhani kwa wakati nataka kusema naoa alijua kama namuoa yule. Kwa sababu sisi ni wanaume unajua.
Okay.
Na wanaume naweza nikasema tuna vishawishi vingi, tunashawishiwa vingi. Naweza nikaa na mwanamke wangu huyu nataka kumuoa, lakini nikaribia nataka kumuoa, nikatwist nikaenda kumuoa mwingine. That's what's up.
Sasa kama vice president, sisi tunatuma salamu zetu kupitia kwako.
Yeah man.
Mwambie president tunamtaka atenge time aje, atuambie, asituambie ni nani wala vipi, la atuambie anaoa kutokea wapi.
Basi inshallah.
Watanzania wengi wanatamani kufahamu hilo tu kwa sababu tumeona Watu wengine hivi, wengine vile, si ndivyo Sempa?
Sure.
Kwa hiyo akisema tu anaoa kutokea wapi, basi itakuwa ile mizizi ya fitna pia kwa watu ambao wanatamani kufahamu hichi kitu itakuwa tayari imesha.
Imesha katika. Bana, mitandaoni kuna vitu vingi sana tunakutana navyo kwa sababu hatupati nafasi sometimes ya kufanya interview kama hivi uweze kufahamu Romy Jons anasemaje au hichi kinakuaje, umeona? Kwa hiyo kupitia huko kwa mitandaoni tuna vitu ambavyo tunakutana navyo tungependa pia tuvifahamu.
Yeah.
Kikiwemo kimojawapo familia yenu. Yaani nyie mmeamua kuweka familia yenu, vitu vyenu vingi vinakuwa private. Nazungumzia zile familia, huyu anti yake, huyu dada yangu nini. Mnatupiwa madongo mengi mbali na vingi vizuri mnavyofanya. Always hamwezi kukosa watu ambao wanaongea negative stuff. Nyie kama familia inawaathiri vipi? Kwa sababu at the end of the day Queen Darleen ni dada yako, Diamond ni mdogo wako kiuhalisia. Mama Diamond ambaye watu wanamtukana Instagram ndio mama yake Diamond kiuhalisia. Inaathiri vipi?
Unajua kitu kimoja kila siku naongea, nitoka kuongea hata mwisho jana. Unajua Mungu anamchagua mtu ambaye anahisi ni sahihi kumpa kitu fulani ambacho anastahili. Unajua mtu kama Diamond Nasibu labda amechaguliwa kwamba yeye muziki ndo maisha yake. Umeelewa? Na katika kuja kuwa muziki maisha yake, naweza kutoa mfano kama Michael Jackson. Michael Jackson unajua amezaliwa mpaka anafariki, amekuwa ni mtu ambaye tunafuatilia kila kitu. Sijui umeelewa? Tunafuatilia maisha yake kwamba amejichubua, amebadilisha sijui rangi gani, amefanyaje, dada yake Janet Jackson sijui, yaani imekuwa maisha yake yote ndo muziki wake. Kwa hiyo nadhani tukirudi tena kwa Chris Brown, Chris Brown amekuwa mtu ambaye amekuwa mtoto mdogo hadi amekuwa mkubwa, kwamba kwa Rihanna sijui akitoa nyimbo kamtolea Rihanna. Naona kama niko Diamond pia. Diamond toka ameanza muziki kamwambie sijui vitu gani, mpaka imefikia hapa kwamba Diamond ametembea na Wema Sepetu, ikitoa nyimbo hii inaonekana na Wema kama akamtungia Wema, mara sijui Zari kafanya hivi, mara mtoto mdogo Latifa naye tumemjua, Nillan sijui Abdul, sijui umeelewa.
Yeah.
Yaani imekuwa ni Mungu amechagua maisha yake yawe hapo wazi tuyaone, kama sisi tufurahi kupitia maisha yake. Ndio maana hata mama yangu mzazi pia, ambaye mama yangu mimi Romeo, mama yake Diamond. Kwa nini mama yangu mimi mzazi hajulikani sana kama mama yake Diamond? Kwa sababu Mungu amechagua maisha ya Diamond yote. Mimi kaka yake Diamond najulikana kupitia Diamond. Sio umeelewa? Esma dada yake Diamond amejulikana kupitia Diamond. Kwa hiyo kachaguliwa Diamond yeye awe king'arishi cha kila kitu ambacho anaishi nacho yeye. Kwa hiyo nisema maisha yake, na ndio maana hata nyimbo akitoa African Beauty unahisi tu kamwimbia mtu. Kwa sababu ile ni maisha ambayo sisi tunahitaji kuyajua. Akitoa Sikome unahisi kamwimbia mtu. Sio umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ninakuwa mara nyingi ni bahati ya Mungu kuchagua kwamba wewe maisha yako yote unayoishi sisi ni ya kwetu mpaka unafariki.